Inakuwaje?
Kama ka
We Zuchu tu.
Mchumba tu wewe, chogo kaa mwiko.
Utanitishia nini wewe?
Nakupelekea moto live hapa hapa Kilingeni.
Hizi namna za kutafuta utaalamu ambao unaufanya kupitia clip tofauti tofauti. Waga unafikiriaga nini mpaka unatengeneza hizi we Zuchu tu mchumba tu?
Ni ubunifu tu, vionjo hapa na pale, unaweka udambu udambu kidogo, mayonnaise, hatari hiyo.
Wengi wamekuwa wakisema kwamba kwa nini namtaja Zuchu? Imekuwaje? Zuchu amekufanya nini?
Unajua kitu kama kipo alafu mtu anajua lazima kitaonekana. Zuchu anajua, Zuchu hatari anajua.
Umeamua kutafuta namna kwa sababu Zuchu ni anavutia. Kwa hiyo unaona kwamba ukimwambia mtu wewe Zuchu maana yake wewe unavutia mrembo.
Umeona eh? Yule mwamba mimi namkubali, anajua kupita maelezo. Yaani nampenda mpaka naumwa. Zuchu mama, wakanyage hivyo hivyo wakimbize mama.
Pengine haijawahi kuwa na tofauti nyingine watu wakifikiria mtu akisikia kuigiza. Wewe unakufahamu kama muigizaji. Uigizaji ulianzia wapi mpaka kufikia hapo ulipo?
Uigizaji mimi nimeanza tangu utotoni kwa sababu ni kipaji. Ni kipaji.
Kipaji chako.
Tangu
Sasa hivi tunakuona upo na Clamvevo kwenye Big Boss, umechafua sana mule ndani mule. Wengi wakiwa na hoji huko nje kwamba huyu jamaa mbona kama ndo ana switch, anaonekana ndo vitu ambavyo anavifanya ni uhalisia wake. Wanasema kwamba eti huyu utakuwa kweli kama sio mganga kienyeji huyu. Mwanga huyu. Unazisikia lakini
Nazipata lakini sio kweli. Kikubwa ni ubunifu, na ukipewa character inatakiwa uivae vile inavyotakiwa. Unafanya research tofauti tofauti, unavaa character, unacheza, na ukiwa kama msanii inatakiwa unacheza character tofauti tofauti, yeah.
ukisikia kama hizi comment zinakukata au kwa waga unawazaga nini ukishasikia comment mtu anasema huyu mchawi, huyu atakuwa mwanga kweli?
Hapana, sio kwamba zinanikata, ni kwamba mpaka mtu anazungumzia kitu ujue amekikubali na ujumbe umefika. Si tunafanya ili kuelimisha jamii, tunapambana.
Kuna namna fulani unaga unatetemekaga ile. Ipoje? Hebu tupigie.
Vile ninavyotetemeka utafikiri nimemeza simu yenye vibration.
Ile unapigaje ile?
Ile mkuu, tumbo linaniwaka moto, naogopa, najisikia kujamba jamba, naogopa mkuu.
Kuna mwanangu mmoja anaitwa Steve Champion anakukubali sana wewe.
Pamoja sana.
Ukisikia hivi shabiki anakukubali, unapata picha gani? Kwamba kile ambacho nakifanya kwako kina uzito kiasi gani, na vile vile mwitikio wa watu wakikuona wewe ipoje kwako?
Mimi nikisikia hivyo ni kwamba nafurahi, ujumbe unafika, tunaelimisha jamii na watu wanakubali, kazi zinaonekana. Kikubwa ni kuombeana dua.
Changamoto gani ambazo unakutana nazo kwenye kazi ambayo unaifanya?
Changamoto ni nyingi. Changamoto ni nyingi, lakini kwa sisi wasanii kama sisi wa comedy, unaweza kuongozana labda na msanii wa muziki yoyote star, lakini yeye atafurahiwa, wewe unajua kwa muziki, ila kwa sisi utaambiwa we mpumbavu, wewe taila, wewe bwege. Lakini respect.
Kwa maana kwamba wanavyokuambia hivyo unajisikiaje?
Najisikia furaha, najisikia amani, kazi zinaenda.
Sio kwamba inakukata kusema kwamba da mimi chizi, mbona mimi na akili fresh, kwa nini unaniita hivi?
Hapana, hainikati. Kwanza ndo napata mudi ya kufanya kazi. Unajua watu wengine wanakuwa wana enjoy tunachokifanya, tunachofanya. Unajua unatoka mtu anakuta mtu anatoka kazini, mambo magumu, anarudi nyumbani kumewaka moto, katoka kazini kumewaka moto. Kwa hiyo anatamani atulie, apate kitu gani kinamchangamsha.
Kila akisema unapelekewa moto.
Basi akiangalia tu anaona hii mbona hapa na enjoy na fly, napata kitu kizuri, tunawachekesha, tunawaburudisha. Wanasahau vyote, sijui unatoka kazini umepelekewa moto, unarudi nyumbani unapelekewa moto, na ukiangalia tu kwenye nani kama ni Big Boss au nini, unaangalia vituko vituko
Vya moto, tunakupelekea moto tu.
Ulijiona vipi na club?
Ni story ndefu, ni story ndefu sana.
Tufupishe hapa, tufupishie kidogo tu.
Ni kwamba mimi nilikuwa nafanya sanaa tangu kitambo, lakini ilifika kipindi nilifeli kutokana kuna watu hawasapoti kazi zetu za sanaa, hawana umoja, na mtu mwingine anapenda akutumie tu alafu anufaike yeye, unakuta anamiliki magari, majumba. Basi mimi nilikuwa nafanya kazi zangu za sanaa, lakini nilivyoona nimeyumbishwa, nikakata tamaa, nikarudi zangu Mbeya, si kwetu Mbeya, nikarudi nikatulia. Ila siku ya siku Akramu akanipigia simu, simu ngeni kuangalia naona namba iko uchi haijavaa nguo. Kuangalia namba ya nani, nikauliza nani mwenzangu? Ah, mimi Akramu. Ah, akanielekeza nikamwambia fresh mwanangu, mimi naangaliaga kazi zenu na watu wanapenda sana kama huko kijijini huku mmetisha. Akaniambia sasa nataka kufanya hiyo mpango uje. Kweli mwanangu akanifanyia mpango, mchakato na nini. Nikaja zangu da, akanisetia na mazingira yote nini fresh. Basi maisha yanaenda, tunapambana na goma linaenda. Kikubwa mimi labda nimpe shukrani na nimpe hongera, Mungu amjalie. Yaani anazingatia na anajua nini maana ya msanii. Maisha yanaenda.
Wewe ni shabiki wa timu gani?
Mimi sina timu.
Una timu kwa maana kwamba Simba, Yanga, Azam hizi unazisikia hizi, wewe una timu?
Sina timu ndugu yangu. Mimi timu yangu msosi. Yaani mimi kwenye kula na kula hatari ndugu yangu. Mimi nije kwako nyime chakula, nakuchukulia labi polisi na kufunga kabisa, naenda polisi pale nimenyimwa chakula na kufunga.
Waga unapenda?
Mimi chochote, chochote napiga, sichagui.
Unapeleka tu.
Chochote nakipelekea moto.
Big Boss mmemshindwa bwana, mmemshindwa kwa Mvevo kuna Big Boss.
Hatari. Yule.
Ukamwambia bwana kama unaweza bosi nenda mwenyewe. Hebu tupe ile ulimwambia yeye.
Mkuu, mi mwenzako nimeenda kule, nimempiga, nimempelekea moto, lakini mkuu mwenzako najisikia kama naumwa. Kama vipi we hii kazi nenda mwenyewe ukaifanye.
Anakupigia kelele.
Utanijulisha kitakachokukuta.
Kwa maana kwamba dongo hilo.
Hatari.
Utakachomkuta na kujulisha.
Atajua ajui.
Au sio? Mwambie shabiki yako anayekutazama kupitia Mpenja TV chochote ambacho anataka afahamu.
Ya. Mimi nataka nikwambie tu shabiki kama shabiki, tuombeane dua, tuombeane uzima. Kazi zinakuja nyingi sana sana. Kama sasa hivi kuna kichupa kimoja kinaitwa Best Friend, hatari hicho. Kinakimbiza ndani ya nchi na nje ya nchi, na tunaendelea kupambana. Tuombeane dua, kazi zinakuja nyingi sana.
Wewe ni miongoni mwa watu ambao wataenda South Africa kama ambavyo amesema Clam.
Ya, mimi ni mmoja hapo. Na sio South Africa tu. Kuna nani nyingi, kuna Kenya, kuna Uganda, hiyo South na sehemu zingine kibao.
Matarajio yako baadaye, baada ya hapo ulipo, baada ya miaka kadhaa unajiona wapi ukiwa chini ya Clam, lakini pia unajiona wapi wewe kama mwigizaji?
Mimi najiona mbali sana. Ujue tangu nimekutana na Akram ni mtu ambaye anajitambua na anajielewa na anajua kutengeneza ustaa na anajua kumiliki kitu. Yaani kama mimi huko nyuma nilivyokuwa nafanya kazi zangu zilikuwa yani nafanya tu lakini hazieleweki na hata watu hawanitambui. Ila nimeingia kwa Akram dakika mbili tu pa pa pa, na yeye ana njia zake, ana misingi yake, bwana fanya hichi, pita humu, pita humu.
Madili anaingia.
Madili yanaingia, tunapata maokoto na mambo mengine na ustaa tunaupata. Unakuta sometimes simu zinaita mpaka Marekani wapi.
Simu zinaita Marekani?
Zinaita mwanangu, sijawahi kuongea sijui na wazungu sijui na wapi, watu wanakubali. Kumbe hata hii kazi ninayofanya uganga ninayofanya nini, watu kumbe wana enjoy. Ni kama traditional, mwingine anakubali, bwana tunaelewa na nini. Safi sana. Safi sana.
Mimi namaliza kukwambiaje? Wewe Zuchu tu.
We mchumba tu, Zuchu tu wewe, nitakupelekea moto live na kupiga miti hapa hapa Kilingeni, na kupiga miti shamba, yani nikichanganya mwarobaini na mkwinini na kupiga nayo na kuosha.
Shukrani sana.
Pamoja mwana.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony, yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu Za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC, zilipo benki za NMB na Exim, ghorofa ya tatu. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV, safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV _. Mpenja TV, tunazungumza michezo.